Mwenyekiti, hapana. Baba yangu mimi hawezi kusamehewa. Alitukana kama Petro alivyomkana Yesu. Yaani alituona sisi hapa wote sisi, alifanya kama hatujui.
Karibu wai dufuko la nyanya wewe. Mbona mi mama yako nilimsamehe, alishawahi kunitukana shazi nyaka na nikamsamehe. Waifu waambie.
Akili huyu.
Binti, bahati nzuri umetoa mfano mzuri sana ambao unaonesha kwamba wewe tayari una hofu ya Mungu, kwamba Petro alimkana Yesu, lakini baadaye Yesu alimsamehe.
Hakuna.
Kwa mfano huo nikaamini kabisa wewe una hofu ya Mungu, unamjua Mungu. Kwa hiyo tujaribu kusamehe 7 mara 70 kama tunavyofundishwa. Tusamehe haya yaishe. Bi Hawa, mimi ninachokuomba acha kuwasikiliza watoto. Mimi niko chini ya miguu yako.
Karibu wai dufuko la nyanya wewe, uko chini ya miguu ya mke wangu, nataka umchungulie. Toka hapo, toka, toka hapo mwenyekiti, toka. Nenda kule, shakushtukia. Nenda kule we. Toka we.
Sasa hivi wewe mzee
Kaa kule wewe, fuko la nyanya, kaa kule. Naongea na mke wangu, karibu mme nipo. Umelagwa.
Wewe sikia, tuondoke. Tuondoke. Kwa sababu hivi hiki kichwa kina akili au hujui kama sisi serikali tuna akili zetu confuse. Mjumbe, sikiliza, yaani ungenipa nafasi kidogo nimpige hata ngumi hiyo au kichwa tu, nimtie kichwa kidogo tu. Sisi tuna akili zetu confuse zimejaa. Kwanza wewe mtu mzima, mtoto
katibu, ukipewa uongozi, uongozi ni dhamana. Unaongoza viwete, unaongoza viziwi, unaongoza wenda wazimu. Kwa huyu tumchukulie kama mwenda wazimu, kama wenda wazimu wengine. Lengo letu kuwa hapa ni kwamba hii familia ipate amani. Mimi nataka mtaa uwe na amani. Mama, mimi nakuomba tafadhali, niko chini ya miguu yako. Mimi naomba umsamehe huyu mzee.
Mwenyekiti, najua mume wangu amenikosea sana. Mume wangu amenikosea tena zaidi ya sana, lakini binadamu tumeumbwa kusamehe.
Hilo ndo la msingi.
Mume wangu mwenyekiti, mume wangu nampenda.
Naam.
Mama.
Karibu wai dufuko la nyanya wewe, mama kwa. Umelagwa. Hili swala ni la wazazi. Mimi bila yeye kupatana, wewe ungezaliwa. We kuweza. Niache. Haya ni maswala ya mimi na mke wangu. Wewe na wewe, maswala ya wewe na mme wako ni ya kwenu. Alishanisamea, unaleta kilopolopo nini? Fuko la nyanya wewe. Nimepokea msamaha wako waifu. Unaionaje hiyo? Haya wajumbe, mnaweza mkaenda. Nashukuru kwa msaada wenu na kula yangu mmeipata. Mnaionaje hiyo?
Wewe mzee, wewe sikiliza wewe. Sisi usiseme kwamba sui nini, lengo letu ni sisi ni amani, sawa? Kwa hiyo ninachokiomba hii familia amani ifanyeje, iendelee.
Haya, ondoka.
Huo ujinga ujinga wako uache. Siku nyingine nitakupiga makofi mbele ya familia yako.
Wewe uende, mbona maneno mengi?
Mtaa uendelee, kazi iendelee.
Nenda, mbona maneno wewe nenda.
Sikiliza wewe, hapa unaongea na serikali.
nitampiga vibao huyu
Haya, nenda serikali, nenda.
Hili limeisha, lakini ninachowaomba tukutane kwenye uchaguzi.
hapo muongee.
Umeshapita.
Siku ya kura ukikuta kwa Mtaremo, yaani unapokutana na Mtaremo wewe weka tiki.
Umeshapita, haya nenda. Ukiongeza neno upati kula, ukiongeza neno upati kula.
Mbaki salama.
Jamaa hivyo hivyo upate kula.
Wewe unafikiri lisingekuja wewe ungesamehewa wewe?
Bila mimi kwenda kwenye chumba cha kupigia kula ungepita wewe.
Kwa hiyo
Twende katibu, twende. Twende, tumeshamaliza kazi yetu.
tuondoke huku au huko. Samahani kiatu chako
Serikali inakuja imevaa kaptula kweli?
kawaida, hauna buku
Sina.
mbwa unashindwa buku wabonge, mtoto wa kiume baba yako eti naye na wewe unatafuta hata demu huko unapita naye bwege mwili mkubwa.
Katibu, twendeni, bado tuna majukumu mengine.
Najua mimi ndio hujakunywa supu siku moja. Sipendi masuala kwenye familia yangu. Baada ya kusema hayo, familia yangu naomba tuwe na amani. Mimi baba yenu nilipokosea mnisamee. Ehe, na wewe kuna mkao wako unaonekana kama una siku nyingi hapa. Una siku ngapi hapa?
Haya, na unavyomuona hapa leo siku ya 4.
Siku ya 4.
Ndiyo katimuliwa kwa nyumbani kwake na mumewe.
Kisa cha kukutimua. Mwanangu, nieleze wazi, usinifiche.
Mimi ndio baba yako mpendwa, usinifiche. Eleza A to Z, kisa ni nini? Ehe.
Anitaki tena.
Hakutaki. Yaani ukuta avunje ale, alafu makapi amwachie nani? Kinyanyua twende.
Lakini
Mke wangu siwezi kukubali kuona mwanangu anaachika, siwezi, siwezi, siwezi.
Haya.
Kinyanyua.
baba,
Kinyanyua, siwezi, kinyanyue. Kinyanyue.
mama,
Siwezi.
Mzee Mbegu kwetu tumekuchoka, tumekubadili jina, tunakuita we mzee wa ovyo, maana tabia chafu ni zako, haujali uzee wako, watoto wadogo ni wako. Wewe Mbegu, tabia chafu ni zako, haujali uzee wako, watoto wadogo ni wako. Wewe Mbegu.
Nakwambiaje? Hatoki mtu. Hafukuzwi mtu wala hatoki mtu. Unaionaje hiyo? Yaani wewe karibu waidu fuko la nyanya wewe. Wewe mnene wewe wa hovyo hovyo, fuko la nyanya umenenepeana hapo utafikiri sambusa za jelo jelo wewe. Wewe. Unamfukuza aende wapi? Yaani wewe ukuta umtoe wewe, alafu makapi uachie kina nani? Wewe makapi kuweza kula? Wewe kuweza? Unaweza kula makapi wewe? Huyu sasa hivi ni makapi. Kwa sababu ulishang'oa ukuta, endelea kubaki naye hivyo hivyo. Yaani wewe mimi nategemea mtafute watoto ndio muda unafukuza wewe. Umelagwa? Nakuuliza umelagwa?
Lakini
Wewe unatoa wapi jeuri ya kuongea mbele ya wanaume wenye watoto? Angalikuwa huna mtoto. Hiyo jeuri unatoa wapi? Yaani sisi wenye watoto tuongee na wewe ambaye huna mtoto uongee. Umelagwa? Sasa nisikize vizuri. Kwanza tu hata ukiangalia shepu yako wewe na shepu ya mwanangu haziendani, ni ubakaji. Nilikuonea huruma tu kukupa mwanangu. Nilikufanyia tu ya family life. Kwa sababu angalia kakimba mikoa pilau, uje uangalie wetu kunye mafuko la simenti. Vinaendana kweli? Haya ni vile tu tunaoneana huruma na kufichiana siri. Wewe mwanangu una siri nyingi huyu. Huyu sio kibamia huyu. Sema wewe ni kibamia huyu, sio kibamia.
sio kibamia baba.
Una siri wewe, unajifichia siri. Unajifichia siri eti. Alafu sasa nisikilize. Hapa haondoki mtu, ni mwanzo mwisho, kufa na kuzikana. Unaionaje hiyo? Sema amen.
Amen.
Na wewe ujifunze, mwanamke hapigwi. Sasa unakapiga kakimba umba, unakapiga ngumi ya mgongo, ukavunja uti wa mgongo. Akasukikashika hivi unakuona kang'ang'aniza, unakarusha hivi. Unatoka kavunja ukafanya hivi. Haya nasikia umekapiga ngumi ya kwenye komwe, unataka ukaongezee komwe la pili. Kana komwe unakapiga ngumi ya komwe. Kakifa. Na katoto kakike kamoja fuko la nyanya wewe. Usinivuruge. Karibu wahibu. Kama kuna siku umenivuruga ni leo. Nilitegemea ulete watoto waje kule nyumbani kunisalimia mi babu wale wajukuu. Unaniletea huyu mkubwa mwenzio nimfanyeje? Nimfanyeje nakuuliza? Sasa nisikilize vizuri. Hufukuzi mtu. Naomba unielewe, hufukuzi mtu. Sema amen. Amen. Na nakwambiaje, siku nyingine ukimfukuza nakuja kukunywa supu, karibu wailwe kange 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 fuko la nyanya wewe. Nakuja kukunywa supu wewe, fuko la nyanya. Kitulize kwa mume wako na wewe.
mke wangu, sogea basi karibu yangu. Sogea. Ulinielewa vibaya tu juu ya hali ambayo ilijitokeza mimi na wewe. Sikuwa na maana hiyo ya wewe kuondoka hapa nyumbani. Alafu zilikuwa ni hasira tu. Mimi nakupenda. Naomba unisamehe mke wangu.
Naelewa. Pia nimekusamehe mume wangu kwa roho moja.
Asante.
Asante pia.
Hujanimisi.
Nimekumisi mume wangu.
Basi tutimize neno la baba kama alivyoondoka.
Sasa hivi
Tuende tukapeleke moto. Utaniuliza maswali au unataka mtoto?
Nataka mtoto.
Umemwozesha Zawadi.
Sasa wewe kitendo cha kunitia huku vichochoroni, unataka ning'atwe na nyoka nipoteze uhai? Binti mzuri mrembo, unaionaje hiyo?
Mzee wa ovyo, kwanza tu nikuambia asante kwa kila kitu, maana mapenzi ulionipa sijai kupata kwa kijana yoyote yule. Yaani nikusifie tu, unajua.
Tatizo ni nini?
Tatizo hakuna, ila ni changamoto tu za hapa na pale. Si unajua changamoto za ndoa. Sometimes mtu anaweza kukujibu hivi, wewe ukapata hasira, ukachukua maamuzi ambayo hayako sawa. Niseme tu ni hasira ambazo zilinifanya mimi nikafikia maamuzi ambayo nilichukua, lakini kweli ni kwamba nampenda mdogo wako, nampenda sana mke wangu Zawadi kwa sababu ni mwanamke ambaye ananijali, ananipigania kwa kila hali. Niseme tu ilikuwa ni bahati mbaya.
Na nikwambie tu ukweli. Basi tu siku ile ulinikuta nina homa, nilikuwa najisikia vibaya na sijala toka asubuhi. Ungenikuta niko kwenye afya yangu vizuri. We maji ungeitamma. Unaionaje hiyo?
Yaani uendelee tu hivyo hivyo, alafu kingine usisahau maokoto. Yaani nitakupenda zaidi ya hapo.
Toba, kuhusu maokoto hapa ndo nyumbani kwao. Kuna kipindi serikali ilikuwa inataka kunibadilishia jina, iniite Benki of Mzee Mbegu bin Maokoto. Umeionaje hiyo?
Kweli unaonekana tu.
Naonekana na muonekano wa minoti.
Wa hela.
Basi twende sasa hivi na upwilu. Twende.
Wewe naye una vituko jamani, nimekupa juzi hujalizika tu.
Toba, tayari disco limeingia Masai wa Kikenya. Ana roho mbaya huyo.
Ukiwa na maana gani?
Angalia mzimu wa Kimasai wa Kikenya. Unaweza ukaluka kutoka Nakuru mpaka Nairobi mjini. Siuone mfupi.
Nafahamu kama unampenda mdogo wangu, ila mimi namjua vizuri sana mdogo wangu. Ana asili ya ujeuri. Kwa kama yeye ni tatizo, naomba uniambie, mimi nitaongea naye tu.
Sio tatizo. Sio tatizo kabisa. Na ingekuwa tatizo ningekwambia.
Kwa upande wangu mimi ndo kaka wa familia, unalijua hilo. Na siwezi kuridhika endapo nikimwona mdogo wangu anaonewa. Mimi ndo baba wa ile familia ukiachana na mzee Mbegu. Na ndo maana nimekuuliza kama unahisi mdogo wangu ndo chanzo, ni bora ukaniambia mwangu, usinifiche chochote kile.
Nimekwambia kila kitu. Ilikuwa ni bahati mbaya tu hivyo, lakini nitajirekebisha kwa kila hatua ambayo imeweza kutokea. Nitajirekebisha shemeji yangu.
Wewe tena mzee Mbegu, na umembananisha ubinti kwa uchochoro hii. We mzee, ni nini unataka wewe?
Wange kuona jeshi Mungu yako umevaa yebo yebo za alafu. Umeelewa? Alafu naona unazidi kunifuatilia sana wewe. Nitakuja kukunywa supu wewe siku moja. Alafu nisikilize vizuri. Kama unataka moto ongea na wazazi wangu nitakupelekea. Kende, kaliwe fuko la nyanya wewe.
Hebu kwenda, enda huko. Ati ni nani eti moto? Na uko unaweza nini kindururu wewe? Kwenda. Atujenifie kwa kifua. Sasa na wewe Rizi, the way ulivyo uko maridadi namna hii. Na huyu babu ako anakupa mahaba gani maridadi wewe? Madhe, hebu pinduka kidogo. Pinduka. Ah, hebu rejea namna hii. Rejea namna hii. Vile ulivyo, angalia vile uko umeumbika. Na Mungu amekufanya kwa maridadi, ni mrembo. Hata ukipita huko kwa street kila mtu ako anaangalia anapiga mluzi. Ni kuna nini, kwa nini vile unaweza jiabisha kwa hichi kibabu?
Sawa, ni muhimu ujirekebishe shemeji.
Sintotaka tena ili jambo lijirudie. Na endapo likijirudia hili jambo, tusije tukaona na wabaya.
Nimekuelewa.
Yupo ndani au ametoka?
Umetoka kidogo na kuemeemea.
Basi sawa, mimi sio mkaaji sana. Natumaini maelezo yangu umeyazingatia vizuri. Kama atakuja utampa taarifa kwamba nimefika. Naomba niende.
Eh? Ati ni nini unataka? Ni dolali ama ni maokoto? Ni nini unataka wewe? Hatujaona hata vijana wengine hata waweza kukuoa na ukawekwa ndani ukawa ni binti, ukawa ni bibi wa bwana mmoja. Ni nini mbaya na wewe? Si uko unajizalilisha tu. Ni kama katoi kangu madhe uko unaniuma. Na vile risi nimekuona uko unakuwa na kuona ni katoto kazuri. Hii kitu umeokota wapi? Tabia hii mbovu. Na hii generation ya leo ni nini mbaya madhe? Ni nini mbaya? Eh? Ni nini unataka ati? Na mbona uko kimya niko nawekelea maneno tu. Uko nikodolea macho kodokodo, ni nini mbaya?
Umemaliza? Sikia we mama, nikome. Hiyo mwanzo na mwisho kunifuatilia. Hunisaidii chochote pale nyumbani. Unajifanya mama mshauri eh? Seti. Unajifanya mama mshauri? Afu nyie wazee ndio mnakuwaga wachawi nyie. Ni nini mbaya? Sijui nini nini. Unajifanya Mkenya.
Rizi, na siku moja utakuja kumbuka hii maneno nimewekelea. Madhe, hawa vibabu vile unawaona tayari wamekwisha kufa siku nyingi na kwa wanatembea kuna maradhi. Ni vile mnakataa vijana na mnakataa kuolewa. Kwani uko unatumika? Na unatumika namna hii binti mrembo na Mungu amekuumba ni mrembo.
Alafu sikia, mimi sasa hivi si Lizi, mimi naitwa Zai Mashepo au Zai Lojorojo. Sijui unanipata? Usijifanye kama unanijua sana we mama. Kwanza hapo umeniharibia mchongo wangu. Sijui ukoje.
Ati mchongo. Mchongo ile babu atakufia kwa kifua na utapata kesi na utaenda kuwekwa prison wewe. Kama utawekwa Segerea sijui. Chinga wewe. Kwanza huko unaniharibia siku, acha mimi niende.
Usinikaushe koo. Yaani mama wengine mmeshindwa ujanani, mnakuja kumalizia uzee. Ni nini sijui ati nini.
Watoto wadogo ni wako wewe mbegu, tabia chafu ni zako, haujali uzee wako. Watoto wadogo ni wako wewe mbegu.
Ashrafu na hakome kutufuatilia, na kupenda we mwanamke, shika hua. Ah! Hivi we mwanamke ulizaliwa ama ulipepeswa pepeswa? Eh? Yaani umetoka ndani kama vile umetoka nje. Na ukitoka nje unakuwaje? Kwanza labda nikwambie tu kitu. Nitahamisha ngedere wote wa huu mtaa, kuanzia mwenyekiti, mjumbe mpaka katibu mwenezi. Ukae wewe peke katika huu mji. Yaani kila kitu ambacho unachokitaka wewe mwanamke nitakifanya kwa sababu yako wewe. Nakupenda. You are my only.
Umemaliza? Hivi mwanaume una haya? Asubuhi asubuhi majumba yao tumekuja kufanyaje?
Kwani ubaya uko wapi nilivyokuja hapa kuongea na wewe kukufuata wewe mwanamke, au ubaya ni kuja tu kwenye majumba ya watu?
Unajifanya sharukani eh?
Yeah. Tumse pyar, zindagi pyar ki hagar jaunga. Na kuletea mambo ya kina Akshay Kumar, Lavina Tandon, Kajol, Priyanka Chopra, Aishwarya Rai. Labda tu nikuelekeze tu kitu kidogo kidogo. Kuanzia Amitabh Bachchan mpaka Sunil Shetty. Tulikuwa tunafanya biashara ya uduvi mwaka 1969 AD. Wewe mwanamke wewe unanikumbusha mbali wewe. Hako kamdomo hivi, hako kamdomo unakakunja kunja ama unakabenjua benjua? Eh? Unanitazama kwa over shoulder au kwa closer? Na mke wewe. Shoga zako ziko up, up to the air. Ndio maana niko drop, niko hapa napotea. Shika huo basi mwanamke hata kidogo.
Wewe Nahisi unanijua vizuri. Hivi wewe?
Ndio mimi.
Hivi unamshipa hata aibu wewe mwanaume wewe?
Shipa.
Ngoja tu nimalize. Sitaki tena unifuatilie. Yaani umetoa makongoro yako huko kwenu unakuja hapa. Umekuja kufanyaje? Unajua fika sikupendi na kuchukia. Na kufanyaje?
Zai marojorojo, unanichukia mimi au unachukia mapenzi yangu mimi?
Sitaki mapenzi yako. Sikutaki wewe mwenyewe, hata ukoo wako mzima siwapendi.
Kwa hiyo wewe unipendi mimi
So wewe tu.
au hili unakuja nalo ulipendi?
Ua lako silipendi. Wewe mwenyewe sikupendi. Hata ukoo wako mzima siwapendi. Alafu sikia, ukome. Hiyo mwanzo na mwisho ukanyaga hapa. Usilete swaga zako za udalali.
Zai marojorojo masente prede zai ashakumu ni matusi. We mwanamke unanikataa kibwegebwege kimdebwedo mdebwedo, hivi unataka nikunyonye nyonye nikulambe lambe?
Unayofanya we wapi na wapi? Mkwe wako unamwambia maneno machafu, eti umemwezesha mwanao, kwa nini atemi atamate? Eti apeleke moto tena apate watoto, asipofanya hivyo itakuwa changamoto. Kweli dunia ina wazee wa ovyo, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo. Kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana. Mbegu wewe. Oh, Mzee Mbegu. Ah, Mzee Mbegu we. Oh, Mzee Mbegu. Ah, Mzee Mbegu we.
Shida nini tena? Mbona nimekuona kama unabweka? Shida nini?
Sijui nahisi itakuwa sio homa. Mwili wangu una joto.
Joto. Joto kwa?
Najisikia vibaya kweli.
Unajisikiaje vibaya wakati unakula asubuhi, mchana na jioni wewe? Unaanzaje kujisikia vibaya? Unaionaje?
Mimi najihisi na malaria.
Malaria. Malaria. Malaria kwa?
Mwili wangu una joto sana.
Kwenye swala la malaria hiyo ni no kubwa. Kwa sababu ndani kuna neti, pia tukiingia kulala unachoma dawa ya mbu. Lakini pia vile vile malaria haiwezi kuingia humu ndani, inapitia wapi wewe? Malaria mimi napinga, wewe huwezi kupata malaria huko mlembo hivi.
Sio malaria ina mlembo jamani. Na hii sio homa tu ya kawaida.
Subiri wewe.
Ashrafu na hakome kutufuatilia, na kupenda we mwanamke shika hua. Ah! Hivi we mwanamke ulizaliwa ama ulipepeswa pepeswa? Eh? Yaani umetoka ndani kama vile umetoka nje. Na ukitoka nje unakuwaje? Kwanza labda nikwambie tu kitu. Nitahamisha ngedere wote wa huu mtaa, kuanzia mwenyekiti, mjumbe mpaka katibu mwenezi. Ukae wewe peke katika huu mji. Yaani kila kitu ambacho unachokitaka wewe mwanamke nitakifanya kwa sababu yako wewe. Nakupenda. You are my only.
Umemaliza? Hivi mwanaume una haya? Asubuhi asubuhi majumba yao tumekuja kufanyaje?
Kwani ubaya uko wapi nilivyokuja hapa kuongea na wewe kukufuata wewe mwanamke, au ubaya ni kuja tu kwenye majumba ya watu?
Unajifanya sharukani eh?
Yeah. Tumse pyar, zindagi pyar ki hagar jaunga.
Hongera.
Na kuletea mambo ya kina Akshay Kumar, Raveena Tandon, Kajol, Priyanka Chopra, Aishwarya Rai. Eh?
Umesomea wapi mzee?
Kitulize, kitulize. Hili ni jambo la kujisifu. Ndio maana nasema mambo ni tayari. Sikosei.
Mambo ni tayari. Hilo ni jambo jema ulilonalo hapo. Unaionaje hiyo?
Sijakuelewa kivipi?
Kivipi? Mimi nakwambia hivi, mimi nikiwasha moto lazima moto uwake. Sio uwashe moto utoe moshi. Umelagwa tayari.
Tayari.
Namaanisha tayari una katoto huo tumboni.
We!
Nilikwambia niamini. Hii sibahatishi kwenye swala la moto. Unaionaje hiyo?
Nimefurahi sana.
Umefurahi kwa?
Kutegemea jamani.
Lazima utegemee, mimi sibahatishi.
Kwa mimi naenda kwa mama na wewe ni baba.
Ukisikia nikilenga sikosi yo, wa mama yo ndio mimi sasa. Nimelenga tayari. Na nikupe taarifa njema. Kwa nilivyoyasikia hayo mapigo ya moyo. Humo tayari chali aliomo humo nikavulana. Kanatoka tu nakapeleka kwenda kutailiwa. Nitawezana na mikono ya sweta mimi. Nimelagwa.
Kwa unapata baba mtoto wa uzeeni.
Yaani mwa mtoto atakuwa anaamua mwenyewe. Kuna wakati aniite baba, kuna wakati aniite babu. Yaani anakuwa anajiangalula mwenyewe. Unaionaje hiyo?
Safi sana.
Umeiona?
Nimependa.
Wewe usiongee sana, mtoto atatoka. Usiniangalie sana, mtoto atatoka.
Labda tu nikuelekeze tu kitu kidogo kidogo. Kuanzia Mr. Bachchan mpaka Sunil Shetty tulikuwa tunafanya biashara ya uduvi mwaka 1999 AD. Wewe mwanamke wewe unanikumbusha mbali wewe. Hako kamdomo hivi, hako kamdomo unakakunja kunja ama unakabenjua benjua? Eh? Unanitazama kwa over shoulder au kwa closer? Na mke wewe. Shoga zako ziko up, up to the air. Ndio maana niko drop. Niko hapa napotea. Shika huo basi mwanamke hata kidogo.
Wewe. Na Yesu unanijua vizuri. Hivi wewe?
Ndio mimi.
Hivi unamshipa hata aibu wewe mwanaume wewe?
Shipa.
Ngoja tu nimalize. Sitaki tena unifuatilie. Yaani umetoa makongoro yako huko kwenu unakuja hapa. Umekuja kufanyaje? Unajua fika sikupendi na kuchukia. Na kufanyaje?
Zaima rojorojo, unanichukia mimi au unachukia mapenzi yangu mimi?
Sitaki mapenzi yako. Sikutaki wewe mwenyewe, hata ukoo wako mzima siwapendi.
Wewe unipendi mimi
So wewe tu.
au hili kuja nalo ulipendi?
Ua lako silipendi. Wewe mwenyewe sikupendi. Hata ukoo wako mzima siwapendi. Alafu sikia, ukome. Hiyo mwanzo na mwisho ukanyaga hapa. Usilete swaga zako za udalali.
Zai marojorojo masente prede zai ashakumu ni matusi. We mwanamke unanikataa kibwegebwege kimdebwedo mdebwedo hivi unataka nikunyonye nyonye nikulambe lambe. Kwa hiyo ninavyoongea na wewe hivi kiungwana ungwana, kistaarabu staarabu, kiupendo upendo, kilomantiki, kiakshay Kumari, kielavinatandani, kina Kajoli, kina Priyanka Chopra, yani vyote hivyo uvioni. Unaniona bwege bwege, shubwada mshubwada, sagala mumo, si ndio? Nisikilize mwanamke ninavyokupenda. Yaani ulivyo ulivyo, kimdomo mdomo, yaani iko kifesi fesi, uko kimpuko mpuko.
Kwa hiyo ukitazama ya Musa utaona ya Firauni. Kwani wewe mwanaume uelewi kitu gani? Unataka niongee na nini unielewe? Sikupendi jamani, eh? Nimekwambia ile neno mara ngapi? Yaani ulivyo hauna aibu, unatoka huko kwenu. Sio mara ya kwanza hii. Na nimekwambia sikupendi, sio mara ya kwanza we baba. Kuwa basi na mshipa wa aibu jamani. Eh? Muone. Mwanaume umekosa nyama, nyama zikapewa sambusa.
We. Unani hapo unaniteta teta, unaninyanyapaa.
Eti nakupenda, sijui ni nini, utanipenda, nitakula kupenda. Tafuta hela.
Kwa hiyo mimi natembea na nini? Natembea na mikaratasi, ndio? Hivyo wewe mwanamke wewe una akili ama unaakiliwa? Hiyo ni sauti ya mahaba. Ukitaka niwe na sauti mbovu nitakuwa na sauti mbovu, lakini yote hayo nakupenda mwanamke.
Kaka, Unataka kunipanda kichwani, si ndio? Upo kwangu. Unanipandishia sauti. Uonekane wewe mwamba. Eh? Nitakuitia wanaume wenzio waje wakutoe mkuku mkuku. Hivi unanijua vizuri? Mimi naitwa nani? Zai nani?
Masotojo, masotojo, katibu mwenezi wa kata ambaye anakatakata.
Masotojo eh. Naitwa Zai nani eh?
We mwanamke, Yesu na mama yii. We Zai, Zai na Mungu anakuona. Zai, haki ya Mungu Zai, hebu geuka tena nikuone roteti. Kama we Zai unajiamini roteti nikuone mwanamke.
Sikia.
Hasta la vista. We
Naongea kwa mara ya mwisho. Nisije nikakujazia hapa nzi. Ondoka.
Zai unanitelekeza, unaniachacha kibwegebwege.
Ondoka!
Usiniangalie sana, mtoto atatoka wewe.
Jamani, basi mimi zangu kulala, mtoto ananisumbua.
Ukapumzike.
Mwanao asija akatoka.
Usitembee spidi, mtoto atatoka wewe.
Haya sawa.
Haya sawa. Wewe usijirushe rushe, mtoto atatoka.
Jamani ninyate.
Pole pole, mtoto huyo anataka matunzo.
Bebe basi njoo.
Wewe usiniangalie sana, mtoto atatoka.
Basi njoo ndani.
Unaniita? Tuye tuongeze masikio.
Ndio.
Mtoto asije akaja asikii vizuri nakuja. Ila tutaenda pole pole, mtoto asije akatoka.
Na miguu akatoka tena miguu.
Naonaje mtoto asije akaja hana visikilizio tena. Toba, nakuja, nimeacha mizimu ya mzee Maokoto bini nani. Nawezaje kuacha nguvu?
Zai unanitelekeza mimi kibwegebwege mimi Zai unaniacha. Kwa sababu ninakupenda Zai wewe, si ndio? Hivi Zai ngedere gani aliingia katika mshipi wa sura yako na akili zako mpaka anakufanya wewe unione mimi bwegebwege? Nani?
Maokoto.
Maokoto. Yaani unataka maokoto na mazege yake au unataka maokoto na ile vidungulu dungulu vile?
Tafuta hela mjini uheshimike baba. Upo.
Kwani Zai mimi natembea na nini? Wewe unataka shingapi Zai? Wewe unataka shingapi? Unajua Zai, twende mbele turudi nyuma, unataka buku hapa maana
Muone. Yaani mwanaume mzima ananifikiria kwa sababu ya buku. Alafu tena hapo unaniambia naitwa Zai nani?
hivi vitu kama hivi Zai hivi hivi ni mwanaume gani Zai anaweza akajikoki kama hivi kapendeza anakuja kwako unaua kama hivi mubashara wewe Zai.
Wewe hebu usinichoshe akili bwana.
Ah, Zai haujui. Hujanielewa, umenielewa?
Sidhani kama yaani wewe kapime akili. Siwezi nikakausha koo langu kwa sababu ya kubishana na wewe. Aya, tuone. Simama hapo mpaka kesho kutwa, mimi naondoka.
Zai unaniacha Zai unaniacha kibwegebwege hivyo. Zai unanielekeza Zai nisikilize basi Zai wewe. Hey! We Zai. Hello? Hasta la vista. Zai unanikimbia mimi, utakuja kunikumbuka wewe mwanamke wewe. Na kama hujanikumbuka kwenye kaburi utanikumbuka kwenye mfu. Nasema ngedere wote, majirani wote mnasikia kabisa, mnashinda kuja kunisaidia kwa mnasema mnataka nguvu ya taifa. Eti mnajali upendo wa wazalendo nyinyi. Uzalendo mnaniona sasa Zai ananiacha. We Zai. Ah.
Sana mera दिखाना मैं समाई जादू तेरी बदन मशहूर तेरा बदन मोहब्बत तुमसे प्यारे Zai wewe nakupenda, Zai wewe ni kiran, Zai wewe ni kiran, ni kiran jara agate ah nasona na kwaidi utaona nikizishika pesa kwangu utakuja na nitakupelekea moto usiku mchana na jioni. Kacha Zai nakwambia we kenge, ati kenge, nakupenda Zai wewe. Hisia lakini message zetu utaipata, nitakuweka mwanzo mwisho, nitakunyonya nyonya.
Yaani nitakulamba lamba, nitakuperesu perosu peresu perosu, na muda huo nina miperedezeshe. Yaani nina mi okoto okoto. Zai wewe. Wanakuchezea sasa hivi. Na mimi nitapata huo muda Zai
Mzee Mbegu we. Oh.
Wewe Zai wewe. Agele bare ke jaunga. Sabte bor kal ke हमने मुंडले की बात छोटे जाने की मुंडले के मान दे साथ।
Mzee Mbegu kwetu tumekuchoka, tumekubadili jina, tunakuita we mzee wa ovyo, maana tabia chafu ni zako, haujali uzee wako, watoto wadogo ni wako, wewe Mbegu, tabia chafu ni zako.
Nakusalimia mpenzi wangu. Kwani shida nini? Mbona uko hivyo?
Kwani unajua shida nini?
Inawezekana nikawa najua au sijui. Ni vizuri ukaniambia tu.
Hivi wewe Kombo, mara ngapi tunaongea hii swala moja kila siku? Eh? Mara ngapi mimi nitaishi hivi kama usela usela, manake nini? Yaani nakosa heshima kama mwanamke. Nataka unipeleke kwenu ukanitambulishe. Hiyo ndo shida yangu kubwa. Na mimi niheshimike kwenu nijue, niwe mke wa mtu. Lakini na kila siku naongea naingilia huku atokea kumea na famili bwege.
Niamini mpenzi wangu, kweli nalishughulikia hilo swala. Twende basi ndani tukazungumze.
Ndani kwa nani? Kwangu mimi? Uende wewe? Sio kweli. Yaani sio kweli. Kwangu ingine. Hapo maliza kuongea, uondoke zako. Siku ukijua thamani yangu kama mwanamke, ukataka niheshimike kama mwanamke wako, utaingia ndani kwangu.
Sawa basi, maana naona leo sio bahati yangu. Acha mimi nikashughulikia hayo maswala.
Mzee Mbegu kwetu tumekuchoka, tumekubadili jina, tunakuita we mzee wa ovyo, maana tabia chafu ni zako, haujali uzee wako, watoto wadogo ni wako, wewe Mbegu, tabia chafu ni zako, haujali uzee wako, watoto wadogo ni wako, wewe Mbegu. Mzee Mbegu, Kombo si mtoto wako.
Mbona nasikia harufu ya beberu? Alikuwepo mwanaume hapa?
Bebelu.
Nasikia harufu ya beberu na kuuliza alikuwepo mwanaume?
Jamani, mzee Mbegu mpenzi wangu, hii ni njia kila mtu anapita. Mimi nitamzuia mtu asipite kweli?
Kwa nini asipite kwingine kote? Aje ajipitishe hapa. Tena naishi alikuwa hapa. Yule aliyeonekana pale mgongo mgongo ana mwili mkubwa kuliko mimi. Ni nani yule?
Ah, mzee Mbegu sasa hapo unayakuza mambo jamani.
Karibu wahidu fuko la nyanya wewe, nitakuja kukunywa supu. Na hapa ninaongea kwa mara ya mwisho. Yule aliyekuwa anapita hapa hapa hivi ni nani? Tofauti na hapo usiponiambia ninakunywa supu. Kenge wewe, kenge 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 mkubwa. Unaionaje hiyo?
Mzee Mbegu unanifokea wakati hali yangu unaijua. Kwa nini unanifokea mimi? Mimba yangu ikitoka je, utafurahi?
Nilikuwa nimesahau kama umekibeba kimtoto. Naomba unisamee, niko chini ya miguu yako. Naomba unisamee kutoka kwenye uvungu wa moyo. Nimekosa mimi, nimekosa sana, ndio maana na kuangukia pisi yangu, unisamee wewe na mtoto aliyoko tumboni. Unaionaje hiyo? Sasa nisikilize vizuri. Jukumu la kuosha vyombo nishakuzuia, kwa sababu ukiosha vyombo wakati una mimba mtoto atatoka. Unaionaje hiyo? Naomba uviache vyombo, nitaviosha mimi. Haya, kipeleke ndani.
Basi naacha.
Nyanyuka vizuri kwenye kiti, itatoka. Usicheke sana, itatoka.
Basi nitakupumzika.
Usiongee sana, itatoka. Tembea pole pole, itatoka. Toba. Tena ulale kabisa hapo. Nimalizie kuosha vyombo hivi. Swala la kusaidiana majukumu. Kwa sasa mwanamke mwenye ujauzito aka mimba Ni swala tu la kumsaidia ili isije ikatoka. Toba, majambo yote haya kweli. Basi mimi siwezi kuviosha hivi, ni vingi sana, nitaviosha baadaye. Sasa bebi, ngoja nije tumwekee masikio na visigino. Sija akatoka hana vitembeleo. Mbona vipiti? We bebi, mbona sipiti sasa? Toba. Anyway, kwa kuwa huu mtaa hauna wezi, ngoja niviache hapa tuje tujiagalule. Ngoja nije.
Wewe mzee vipi wewe? Unatamba tamba barabara nzima utafikiri umetengeneza wewe. Hebu kaa na kujiangalia bwana wewe. Eh? Watu sisi hapa mjini watu wenye shepu zetu bibi, wenye sura zetu, watoto tumeumbika. Yaani Mungu wakati anatengeneza ala hajakosea. Lakini wewe ndugu yangu, hebu jiangalie. Halafu nilikuwa nakutafuta sana wewe mzee. Yule mzee Mbegu, yule ni halali yangu mimi. Upo? Nashangaa unajiita mume wangu. Mume wangu. Katika watu ambao yani wewe ni mke unafaa kuwa mke wa mzee Mbegu wewe. Mzee Mbegu ni wa kwangu mimi, nimemuweka hapa. Upo? Tena usijibalague kabisa, niachie mzee Mbegu wangu. Utamu wangu anaujua mimi bibi. Upo? Akifanya mimi anapata busu. Kwanza wewe unaijua ile alamba wewe. Mtu analambwa kama asali. Wewe unaweza? Unaweza? Kwa taarifa yako hujiwezi. Niachie mzee Mbegu wangu bwana. Ala.
Umemaliza? Alafu wewe binti, sio ndio ulikuja nyumbani kwangu wewe? Ukasema Mzee Mbegu na mimba yako. Sio ndio wewe? Haya, ile mimba iko wapi? Eh?
Yaani ndio mimi. Yaani pale mmekuja tu kumtingisha kidogo mzee Mbegu ili ajue kwamba yani mimi ndio wa thamani kuliko hata wewe kichefuchefu. Upo? Kwa hiyo ule ni mtikisiko tu kidogo. Kwa sababu nilikuwa kwanza nimemisi utamu wangu na ananijua vizuri raha zangu. Yaani raha nampatia, sijui hata nikuambie nini. Eti yo mzee Mbegu, humuwezi yule. Tuachie watu wenye nguvu zetu. Hebu tizama shepu hilo bibi. Unayaweza haya? Wewe unaweza hata kuchuma mboga bibi? Wezi hata tembelele kama unaweza kuchuma wewe bwana. Ah.
Hivi wewe unajivunia nini hasa wewe? Eh? Unaweza kuniambia unachojivunia?
Najivunia kwa sababu cha kwanza kabisa upo kuwaga sisi michepuko hatuna zile la kifua cha mende unakijua? Sisi zile hatunaga. Yaani sisi sio mwanzo mwisho. Yaani tunapeleka, yaani tunapelekesha kule huku. Ukiambiwa bibi huku geuka huku, sisi tumo. Ukiambiwa mama nataka kusema tupo. Wewe unayaweza? Na bado hujaachwa. Mzee Mbegu siku atakubeba akakutupe hata kwenye mtaro akutupilie mbali huko. Na ule mjengo naweza usishangae kija kuumiliki mimi. Hata sisemi. Acha nyamaza.
Sasa nisikilize. Umeomba lift kwenye mtumbu ya vibwengo. Upo?
Ili Jizeli ione jamani. Eti umeomba mtubi sijui kwenye vibwengo. Kwanza hivyo vibwengo ndio nini? Sasa wewe kama unajisifia labda kwamba eti utaniloga. Bibi mimi nimezaliwa kwenye uchawi tena watu tunaogelea kama tuko baharini. Upo? Kwa hiyo huniwezi kwa chochote. Upo? Huniwezi.
Sawa.
Ila halafu jamani watu wengine jamani, mimi naona Mungu wakati ashamaliza kazi yake kuumba vile viumbe vizuri akakumalizia wewe. Kwenda mwana kwenda wewe.
Karibu mama. Asante mama, nashukuru.
Komba umesemaje?
Baba, yani mimi sasa hivi nimeshakuwa mtu mzima. Sasa ile kuhangaika hangaika njiani mimi sipendi, na ndio maana nimekuletea binti huyu na malengo naye ya kumuoa.
Kweli baba umekuwa.
Follow me. Ifate.
Mwanangu, Be mama.
Unaitwa nani jina? Naitwa Salmada mama.
Mzee Mbegu kwetu tumekuchoka, tumekubadili jina tunakuita we mzee wa ovyo, maana tabia chafu ni zako, haujali uzee wako, watoto wadogo ni wako wewe Mbegu. Tabia chafu ni zako, haujali uzee wako, watoto wadogo ni wako wewe Mbegu. Mzee Mbegu, Kombo si mtoto wako, ulivyoa ovyo umetembea na mkwe wako. Mbegu, Kombo si mtoto wako, ulivyoa ovyo umetembea na mkwe wako. Mapenzi yanauma, inauma, inachoma sana.
We na kikao cha dharura na wewe nifate.
Mzee Mbegu na mkwe wake. Mzee Mbegu na mkwe wake. Haya. Baba, unajua kuchagua.
Mbegu, Kombo si mtoto wako, ulivyoa ovyo umetembea na mkwe wako. Mapenzi yanauma, inauma.
Kwanza mimi nataka nijue, sawa, kati ya mimi na mwanangu yupi mtamu?
Mtamu wewe mzee Mbegu.
Unaona uzee dawa eh? Unaona? Alafu hivi siku, ngoja subiri nikuulize, hivi siku ya kwanza mnalala na mwanangu hakukwambia kwamba yeye ni mtoto wa mzee Mbegu bini Maokoto eh?
Mzee Mbegu jamani. Sasa mimi binangu unaujua wewe?
Sasa tukwambizana.
Sasa basi usinilaumu, imeshakuwa sasa haina jinsi. Sasa mimi niolewe na mtoto wako.
Sasa nisikilize vizuri, karibu wahidue fuko la nyanya. Ni hivi, ndio maana hata siku ile tumelala na wewe, napeleka moto mimi nasikia unaita Kombo, Kombo. Nikajiuliza Kombo amekujaje? Kumbe Kombo unatoka naye kijanja kijanja. Sasa kuanzia sasa hivi, kwa kuwa umenihakikishia kwamba mimba itakuwa yangu, naomba kwa wiki nipeleke moto mara 6, yeye mara 1 tu. Hiyo ni sheria, haipingwi, imepitishwa na nashukuru bunge kwa kuipitisha. Naomba makofi kwa bunge. Pili, muda wowote nikitaka moto hakuna kusema huko kwenye siku zako. Hiyo ndo nitakuruhusu uolewe. Unaionaje hiyo?
Sawa, haina shida.
Twende nikawabariki, twende mkaoane, ila utakuwa wangu.
Mzee Mbegu na mkwewe. Hatari.
Sasa mwanangu Kombo, bila kinyanga wala yana yoyote, kutoka kwenye uvungu wa mfukuto wa moyo, nimekubali umuoe. Unaionaje hiyo?
Asante sana baba.
Lazima ufurahi, nilikuwa na kutesti niangalie kijana wangu ngangani.
Asante baba, asante.
Kwa hiyo niwatakie ndoa njema, ila hapa katikati usiache gap. Peleka moto, unaionaje hiyo? Sema peleka moto popote pahala popote, ili iweze kuheshimika kwamba mtoto wa mzee Mbegu bini Maokoto ni jembe. Na baada ya kuongea hayo, na mimi upwiru umenipanda. Twende ndani ukanipe utamu.
Mzee Mbegu mume wangu, unaongea maneno hayo kwa watoto?
Watoto, kuna mtoto hapa. Wenyewe wamekuja kutambulishana ili niwahalalishe wakapelekeane moto. Sasa na wewe unapinga nini? Fanya kitu kimoja, kinyanyue hapa kilete ndani kupeleke moto. Unaionaje hiyo?
Uone aibu mume wangu.
Aibu kwa wewe kilete.
Kweli dunia ina wazee wa ovyo, Mzee Mbegu ni mzee wa ovyo. Kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana, Mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana. Mbegu wewe. Oh, Mzee Mbegu. Mzee Mbegu we. Oh, Mzee Mbegu. Mzee Mbegu we.
Salmada. Salmada.
Yaani umeniona mimi nakuja alafu wewe unaondoka. Unamaanisha nini sasa? Au hutaki mimi nije kwako?
Sitaki ndio.
Kwa nini?
Una faida gani? Wa nini? Mtu ambaye hajali swala langu la ndoa. Maana yake nini?
Unamaanisha nini kwamba mimi sijali swala la ndoa?
Muda gani sasa hivi unapita? Alafu sikuoni ukifanya chochote kile. Hutaki kunioa, eh? Hunipendi.
Salmada, hayo yote yanatoka wapi mpenzi wangu? Eh? Haufahamu tu yanayoendelea katika familia yangu. Nipe muda kidogo, nivumilie wiki moja tu mpenzi wangu, naweka kila kitu sawa.
Kombo, acha uongo na unafiki na umbea wewe mwanamume. Baba yako alikubali pale siku kwenye kikao. Mama yako amenilizia. Wewe shida iko wapi? Kikwazo hapo ni nini? Eh? Mimi najua Kombo wewe ni malaya, una wanawake wengi sana Kombo. Kwa hiyo hujui nani ni bora wa kumuoa kwenye maisha yako.
Hapana mpenzi wangu. Mbona ninukuu vibaya? Alafu mimi siko hivyo mpenzi wangu. Eh? Nakupenda, nakupenda sana.
Yaani wewe Kombo, naomba uhakikishe mpaka mimi najifungua huyu mtoto wangu, basi niko ndani ya ndoa. Mimi sitaki kuzaa mtoto wa haramu. Umenisikia? Humu ndani wenzangu wote kila mtu ana ndoa yake. Hata mimi tu naitwa malaya, naitwa mdangaji. Wewe unaona ni sawa hiyo? Unafurahi mimi nikizalilika, si ndio?
Hapana mpenzi wangu. Siwezi kulifurahia hilo. Lakini umfahamu tu mzee wangu. Anaongea kauli ambazo anazijua yeye. Kuna muda anakubali, kuna muda anakataa. Eh? Nakuomba mpenzi wangu, nakuomba.
Sasa wewe, mimi swala niache mimi mwenyewe. Namfuata mzee wako kumuuliza, unanioa ama unioi? Maisha sasa nimeyachoka. Huko mimi nishavuka, sio shida zangu.
Salmada. Sasa mbona niacha peke yangu?
Kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana. Mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana. Mbegu wewe. Oh, Mzee Mbegu. Ah, Mzee Mbegu we. Oh, Mzee Mbegu. Ah, Mzee Mbegu we. Ah, mama mchawi, baba wa
Wahuba nyonga mkaliaini, bila wewe mi sili, hata nikila inakuwa kama sinywi, na hata nikinywa siwezi kumeza hayo maji. Unaionaje hiyo mrembo?
Mkeo yupo?
Mke kuna mke humu. Asubuhi asubuhi yule anaswampuka. Unaelewa maana ya kuswampuka? Yaani asubuhi tu tayari kiguu na njia kama amelambwa na paka miguu. Unaionaje hiyo? Akae amelagwa.
Naomba unieleze kitu we mzee. Kwa nini unazuia ndoa yangu?
Ndoa kwa
Hutaki mimi niolewe maana yake nini?
kuolewa la.
We mzee usijitoe akili hapa we mzee.
Hebu subiri. Kwa hiyo mimi nazuia wewe usiolewe, si ndio hivyo? Nani aliyesema hayo maneno nikamnywe supu sasa hivi? Karibu aidu fuko la nyanya huyo. Nani aliyesema?
Mwanao Kombo.
Toba. Unajua mimi mambo haya ya bwasani butaga butamoma bugali butilia manji wasiyapendi. Kani ni nani aliyeizilisha kwamba nyie mkawe mwili mmoja? Ni nani? Eh? Nakuuliza ni nani?
Ni wewe.
Sasa kwa nini iwe leo tena nianze bwaswani butaga butamoma? Wewe huioni ina make sense, inakataa inaingia, inakataa inatoka. Eh? Sasa nisikilize vizuri. Mimi wasipendi kupitia kulia kutokea kushoto. Kamlete huyo kamba na wewe mje titi for tati, ana kwa ana, pair to pair, aseme mbele yako kama nimemzuia asikuoe. Kamlete. Na unisikilize vizuri. Mimi hiyo tabia sina. Kwanza hutakiwi kununa. Twende ndani tukazagamuane kidogo na upwilu. Twende ndani.
Nipishe mie. Una taibu we mzee wewe.
Aibu, aibu kwa
Yaani mimi nikalale ndani mwako maana yake nini sasa? Si uendazimu.
sikiswampa na njia hayupo. Na mimi na upwilu nifanyeje?
Ukinitaka njoo kwangu. Lakini sio hapa nyumbani kwako.
Unaona wewe upwilu unauchukulia kama shida. Upwilu sio shida, mi shida sina, ila na upwilu. Tani alaundi. Tani alaundi. Toba, toba. Ukisikia ile wa kwamba unatembea, umewe umeshaishiria kwenye kona. Alafu bado chura liko nyuma linakuja, ndio wewe. Kwanza umekuja na usafiri gani?
Kwa miguu yangu.
Toba, toba. Unajua wewe huyo mtoto atakuja kutoka. Unanielewa vizuri? Kilomita zote hizo unatembea kwa miguu, mtoto akitoka. Sasa nisikilize vizuri. Kuanzia leo niangalie vizuri, mtoto atatoka. Shika nauli. Hii nauli ninayokupa usirequest bodaboda, watakupitisha kwenye mabonde, mtoto atatoka. Request XL, ukae kwa kujiagalula, upende ulale, upende ujifugole. Ili mradi tu ufike mtoto asitoke. Usirequest hata vidogo vidogo hivi. Na ungelikuwa ni uwezo wangu mimi. Hawa kurequest wangekuwa kuna sehemu ya kurequest Kenya, basi ninge request ala 420 Mercedes Benz ukakamle ukarelax. Shika. We pokea hela vizuri, mtoto atatoka. Niangalie vizuri, mtoto atatoka. Haya, baadaye.
Nakupa muda. Pambana, upambana, upambane. Kombo aniwe tena haraka sana.
Usiongee kwa sauti, mtoto atatoka.
Ndio nishakwambia.
Wewe Salmada.
Kweli dunia ina wazee wa ovyo, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo. Kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana. Mbegu wewe, Mzee Mbegu.
Kulikoni unataka kunikimbia? Unaenda wapi na kuuliza mzee Mbegu?
Si niko nakula gym na troti troti mazoezi hapa na pale. Unaionaje hiyo?
Unaionaje vipi wakati unanikimbia?
Mimi nikukimbie wewe, nimelagwa. Kwa hiyo watu tusifanye mazoezi eti tunakimbia watu. Nikukimbie kwa lipi? Kipi umenikosea wewe hadi nikukimbie? Kweli mimi nikukimbie wewe? Unanikosea nidhamu mimi kweli wewe? Hata watu wakikusikia eti mzee Mbegu amekukimbia, watu watashangaa. Mzee anasingiziwa. Mimi siwezi kukukimbia wewe, unaionaje hiyo?
Hapa upo wapi?
Hapa barabarani.
Yaani unanikimbia, unanikopa mimi? Wewe kunikopa mimi? Hebu niangalie kwanza unanionaje mpaka unanikopa? Unanionaje?
Karibu aidu fuko la nyanya wewe, usilete bwaswani butaga butamoma bugalibutilia maji. Mimi nishakwambia siwezi kukukopa wewe na wengine wajao. Sasa nisikilize nikupe maokoto yako, acha mbwembwe. Kenge wewe, fuko la nyanya.
Kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana. Mbegu wewe, Mzee Mbegu.
Toba, sasa nisikilize. Hapa naona maokoto sina. Sasa nakufanyia maarifa, hapa naona maarifa yamekwama. Tulia. Ni kweli najua umenipa utamu na ni lazima utamu niugalamikie. Lakini sasa naona kabisa wazi maokoto kumbe nimeacha geto kwa bahati mbaya. Naenda geto na yachukua.
We, mbona kina Epo wakopi? Wanawake wako wangapi? Wangapi wewe? Mbona wakopi? Mimi ndo wakunikopa. Mimi ndo wakunikopa na kuuliza. Yaani jasho langu haliliwi hata siku hii. Haliendi bure.
Si nimekwambia naenda nyumbani nachukua miokoto na kuletea.
Haliendi bure.
Mimi sio kwamba nimekukopa. Kuna mkopaji na aliyesahau hela nyumbani. Sasa mimi nimesahau hela nyumbani kidogo. Naenda tu kuifuata. Nafika na kugaia. Si 10,000. Si 10,000.
Hivyo mzee, yaani wewe mzee mbona mbabaifu hivyo wewe? Yaani mzee wa hovyo.
Wewe hujui huyu kaja nani hata bwaswanu.
Nani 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 ndo nani?
Kweli
Nitulie nini bwana wewe? Nitulie nini?
kuwa na
Unataka kunikopa afu unaniambia nitulie?
Baba.
Ship mwenyewe.
Baba.
ndio nani mkulima wangu.
Shida nini? Mpaka mnavutana vutana hivi, yani mbele za watu, mbele ya hadhara.
Sasa nisikilize vizuri. Unajua mimi ni maarufu famous. Si unaionaje hiyo? Sasa alivyoniona akanikimbilia, mzee Mbegu, mzee Mbegu. Sasa mimi aibu naogopa nitoke, mtu amenipa title na jina kubwa kama hilo, eti nishinde kumpa hata shilingi ka 10,000 tu, ka 10,000 nishinde kumpa kweli?
Hapana.
Lazima nimpe ili nilinde brand, nipe ka 10,000 hapa. Cheka shusha brand ni mchana.
10,000.
10,000. Sasa mbona unaleta nusu? Lete, lete, lete na hizo. Wewe lete, kutoa hela nusu nusu ni dhambi. Ndio maana wengi wasiofanikiwa huwa hawatoi hela zote. Lete.
Lakini hii ni kwa ajili ya mwanao.
Wewe lakini nini wewe?
Kwa ajili ya mwanao, kwa ajili ya kula.
Kula kwa
Kwa sababu ashibe.
Ashibe hela. Sikiliza, nakuja. Haya, tukana. Mimi unanidai 10,000. Nikikudai mbegu zangu 10,000 yako hapa. Haya, nipe mbegu zangu.
Asubutu.
Nasemaje? Nipe mbegu zangu. Si unazo? 10,000 yako hii hapa.
Lete. 10,000 yako hii hapa.
Karibu.
Ujana wako umekula na nani uje uzee uje kunimalizia mimi na usu?
Sasa si unaona? Unaongelea uzee umekula na nani? Humo ndani uliona ule uzee uliokuwa unapiga kelele utaniua, utaniua. Sasa huo ndio uzee wenyewe sasa.
Una nini wewe? Una nini hapo ulipo mzee? Mi wewe wa nini? Usije ukanifia kifuani bure inahusu. Ai, hapo ulipo umelala kuanzia juu ya nywele mpaka chini ya unyoyo umelala.
Kwa taarifa nimelala wewe
Unasema umenipa nini? Umenipa nini mimi? Una nini cha kunipa? Una nini cha kunipa?
nimelala mimi au umelala wewe?
Wewe ndio ulolala, mimi nimelala.
Wewe ulikuwa unapiga mpaka kelele. Kwa taarifa yako wewe bei nafuu, kina Apple wanakujaga laki 300. Wewe kwa shilingi 10,000 kweli wewe una bei nafuu. Kwa taarifa yako hata nguo ya ndani umeisahau kule.
Asubutu. Ha. Bado hujasema.
Kumbe ulikuja umejaradia.
Hujasema.
Toba.
Kweli dunia ina wazee wa ovyo, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo.
Lakini baba, hii tabia kuwa unatoka na vibinti kama hivi vinakudhalilisha, vinakufezeesha, haoni kama unashusha heshima yako? Eh? Tena kwenye magesti hivi mzee wangu kweli?
Moja ya siku umeongea pointi. Ni leo. Leo umeongea pointi sana mpaka imenichonyota moyo. Ila sema nini? Wewe upeleki moto vizuri, ndio maana hauwezi ukaelewa maana ya mchipuko. Naionaje hiyo? Sema hata nikikushauri kwamba mwanangu umchiti, na ungekuwa na nguvu za kiume nyingi ningekushauri mwanangu umchiti. Lakini sasa wewe hata ukienda kumchiti watakuwa wanakudia hela bure, maana utafika utalala na hautamlalia. Unaionaje? Kwanza nyumbani mnaendeleaje?
Tunaendelea salama baba.
Na moto unaendeleaje huko?
Moto unaendelea vizuri baba, anajitahidi sana.
Vizuri wapi? Karibu aidu fuko la nyanya wewe. Hata tumbo aliongezeki wala yeye anenepi, afu unasema vizuri. Wewe karibu aidu fuko la nyanya. Kazi kufuga ndevu na kunenepesha mashavu. Umeshinda kumpelekea moto apate mtoto. Sasa nisikilize vizuri. Tena unisikilize kwa umakini. Ninakupa siku 3. Hakikisha unampa mimba na ile mimba inakuwa hata ya miezi 7. Tofauti na hapo namtafutia linjemba linakuja kupelekea moto. Na hilo linjemba likishindwa nakuja mimi mwenyewe sasa.
Lakini baba, mbona mtoto ni mipango ya Mungu hiyo mzee wangu?
Ni tatu. Acha kumshirikisha Mungu kwenye uzembe wako, fuko la nyanya wewe. Kenge wewe. Ukishindwa raundi hii nimekupa siku 3. Nikikuta ali maembe mabichi, navaa mchezo, navaa jezi, naingia uwanjani. Kenge wewe.
Eh?
Kweli dunia ina wazee wa ovyo, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo. Kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana. Mbegu wewe. Oh, Mzee Mbegu. Mzee Mbegu we. Oh, Mzee Mbegu.